Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameshiriki kongamano la pili la kumuenzi aliyekuwa Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa leo Julai 14 mwaka huu katika ukumbi wa Golden Tulip mjini Zanzibar. Tuungane na Rabia Mensho kwa undani wa taarifa hii.
Kongamano hilo limehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, vyama vya siasa, viongozi wa dini pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo. Katika hotuba yake, Rais Samia Suluhu Hassan amesema taasisi ya Mkapa Foundation imekuwa na mchango mkubwa kwa serikali katika kutatua changamoto mbalimbali ikiwemo upatikanaji wa huduma za afya nchini.
Nirudie kwamba taasisi ya Benjamin Mkapa imeendelea kuwa wabia wazuri wa serikali na mmetunga mkono siku zote. Hivyo nataka kuwahakikishieni kuwa tunafurahia ushirikiano wetu huu adhimu na tunaahidi kuendeleza ushirikiano huu na kuipa nguvu taasisi kwa sababu una tija kwa pande zote mbili. Napongeza pia kwa hatua mnayopiga katika kupunguza utegemezi na kujitegemea siku za usoni.
Aidha, Rais Samia amesema serikali imefanikiwa kuwekeza katika miundombinu ya sekta ya afya kupitia rasilimali watu pamoja na vituo vya afya vinavyoendelea kujengwa.
Natambua kwamba serikali za pande zote mbili, Tanzania bara na Zanzibar, zimewekeza na zinaendelea kuwekeza katika miundombinu ya sekta ya afya. Hivyo hatuna budi kutilia mkazo kwa usawa ule ule kuwekeza katika rasilimali watu kwenye hospitali na vituo vya tiba vinavyojengwa na kukarabatiwa. Katika hili, kwa mwaka wa fedha 2021/22, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweza kutoa vibali vya ajira za watu 9262, na hii ndio ya karibuni, lakini tumekuwa tukiajiri kila hali ya uchumi ilipokuwa inaruhusu, na tutaendelea kutoa ajira hizo kadri hali ya uchumi itakavyoimarika.
Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kushiriki kuchangia mfuko wa wakfu wa taasisi ya Benjamin Mkapa.
Katika kumbukizi ya kwanza mwaka jana tulianzisha mfuko wa wakfu wa taasisi ya Benjamin William Mkapa, yani Endowment Fund. Natoa shukurani kwako Mheshimiwa Rais kuchangia katika mfuko huo. Umeonyesha njia, na washukuru wadau wengine wote waliotuchangia hadi leo. Vile vile jana usiku tulikuwa na hafla fupi ya kutunisha mfuko huu wa wakfu. Ni jambo la kufurahisha kuona kwamba mwitikio ulikuwa mzuri.
Balozi wa Marekani nchini Tanzania Donald Wright amesema katika ndoto ya hayati Rais Benjamin Mkapa, lengo la tatu ilikuwa ni kuhakikisha afya bora kwa watu wote.
Katika ndoto yake Mkapa, goli la tatu lilikuwa linataka kuhakikisha tunakuwa tuna ubia wa kutosha wa kiafya ili kuhakikisha afya kwa watu wote. Hii inaweza tu kutokea iwapo kila Mtanzania ana uwezo wa kufikia afya, huduma bora za afya. Lakini bahati mbaya bado tunaona kuna mwanamke anapoteza maisha anapozaa kiumbe mwingine kwa sababu ya vizuizi vya kufikia afya.
Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa alifariki dunia Julai 24 mwaka 2020, hili likiwa ni kongamano la pili la kumuenzi kiongozi huyo kupitia taasisi ya Mkapa Foundation ambalo limefanyika leo Julai 14, 2022 katika ukumbi wa Golden Tulip Zanzibar. Rabi Ameni Show, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.